Mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari kabisa.
Poa poa aisee.
Bwana, poleni kwanza.
Tushapoa, ndo changamoto za ulimwengu.
Ndio. Unaweza ukatuelezea labda kwa ufupi kwamba mpaka hii nyoka kuja kuonekana ilikuwaje? Joka kubwa kama hili linatishia amani sana bwana. Ilikuwaje kwa ufupi?
Ni kweli inatishia amani kwa sababu ilikuwa ni majira ya saa 12 kuelekea saa 1 alfajiri.
Sawa?
Watoto wameshaamka wanacheza cheza nje.
Sawa.
Tukasikia makelele.
Sauti kidogo. Sawa.
Makelele hayo, nyoka nyoka, wengine wanalia nyoka nyoka. Nyoka tena ametokea wapi mtaa huu?
Sawa.
Tukaanza kuja kusogea sogea kwenye eneo la tukio hapo.
Sawa kabisa.
Tukakuta ni nyoka mkubwa ambaye anatishia amani kweli.
Si.
Tukaanza kujiuliza, tukaanza kumkagua kagua pale, vipi, labda amepigwa sehemu, ameumia.
Okay. Okay.
Hapana, mwili wake uko safi kabisa kama ulivyomuona pale, hajapigwa wala hajaguswa sehemu yoyote ile.
Okay.
Sasa tukaanza kujiuliza, kulikoni, nyoka huyu ametoka wapi?
Okay. Sawa.
Hajapigwa na nani amemleta hapa na amefia hapa mitaa hii?
Na ni joka kubwa kweli kweli.
Na ni joka kubwa kweli kweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa alfajiri.
Muda wa alfajiri kuelekea saa 12 kuelekea saa 1 alfajiri asubuhi.
Kuna mzee mmoja hapo nimemkuta anazungumza, ilikuwa ni kilugha lakini huyo mzee alikuwa anamaanisha nini labda kwa ufupi? Alikuwa kwa sababu alikuwa anazungumzia kuhusiana na ile nyoka.
Yule mzee bana alikuwa anaelezea nyoka alivyo. Nyoka, kunajua si wazee wa zamani.
Okay.
Sisi kwenye mikoa hii ya huku wanapenda sana wazee wa zamani, huwa wanasikilizwa kwa sababu wamekuwa zamani. Mzee yule alikuwa anaelezea kilugha, ni lugha ya Kisukuma.
Okay. Lugha ya Kisukuma.
Alikuwa anaelezea ya kwamba nyoka huyu anavyoonekana ni nyoka wa waganga, ni nyoka wa mganga, ni waganga wamefugwa, yani nyoka wa kufuga, huwa amezidiwa dawa akawa amekufa, kwa hiyo wamekuja kumtupa mazingira haya hapa.
Kwa huyu ni nyoka tunasema wa kichawi.
Ni nyoka wa kichawi. Ni nyoka wa kichawi yani.
Na waganga wanawafugaga hawa nyoka kwa shughuli gani?
Waganga wanawafuga hawa nyoka kwa shughuli mbalimbali inavyosemekana. Wengine ni ulinzi, matajiri hawa ulinzi, unapewa ulinzi kama wewe unaenda kwa mganga unapewa ulinzi wa nyoka,
Okay. Ulinzi inakuwa
ulinzi shirikishi.
yani pale nyumbani kwako yule ndo anakuwa mlinzi.
Ndo anakuwa mlinzi pale.
Mwizi yoyote akija anashughulika na huyo.
Anashughulika na nyoka.
Okay.
Kwa hiyo pale ukanyagi, ukikuta mazingira haya kuna nyoka ukanyagi pale, unakuwa unaishi yani pale unaweza kuwa unasikia tu wanaibioga sehemu nyingine, lakini pale pale hawagusi.
Hiyo iko safi hiyo. Hivyo vibaka hivyo kidogo vibaka hapo ni komesha.
Hapo haingii panya nani, panya road hao.
Fanya rodi na nini?
Hawaingii mikoa hii. Huwezi kusikia.
Aise, sasa mna utaratibu gani? Kwa sababu kwanza historia ya huyu nyoka, kuna mtu mmoja hapo alikuwa anajaribu kuelezea. Inasemekana huyu nyoka mwiba wake ni mkali mkali kupita kiasi, una sumu kali moja kubwa sana.
Ni kweli kwa baadhi ya watu wanazungumza kuwa mwiba wa nyoka huyo yani ni bora kung'ate
Ndio. Ndio. Bora kung'ate.
kuliko kuchomwa mwiba, kwa sababu kama ni mguu unatembea hivi ukachomwa na ule mwiba, ule mguu unaoza pale pale, yani pale pale uchukui dakika, pale pale unaoza.
Hauchukui dakika.
Kwa hiyo ndio maana wanasema mwiba ni hatari kuliko kung'ata.
Ndio maana ikawa sasa inasisitizwa kwamba muwahi kuichimbia
Tuwahi kuichimbia
ili muweze kuifukia, kama kuizika hivi.
tuweze kuifukia, yani kuizika ni sehemu ambayo hata mwiba hauwezi, hata kioza inaozea kule kule chini, mambo yote yanaishia kule chini.
Naona imekuwa ni mshtuko sana, watu wanastuka, watu wanaogopa. Vipi hiyo?
Watu wa mtaa huu kwa kweli hawana amani kiukweli, kwa sababu ni tukio ambalo yani ni tukio ambalo hawajayazoea, yani matukio kama haya hawajayazoea wala hayajawahi kutokea kwenye mazingira haya hapa.
Kuna nyoka lakini sio nyoka mkubwa kama yule.
Yani mazingira haya wamezoea kumuona nyoka akiwa kwa mganga. Waganga wakija nenda kumtazama yule nyoka akiwa ni mzima, akiwa ana mwenye naye. Sasa nyoka huyu hana mwenye naye pale.
Hatuwezi kujua.
Inawezekana akaanza kuibukia hata kwenye majumba ya watu usiku.
Inawezekana kwa tumemwona leo amekufa hapo, kumbe hajafa.
Kwa sababu siana mwenyewe. Sawa.
Mazingira haya vitu kama hivyo huwa vipo vinaongelewa.
Kuna mtu mmoja nimemwona pale amefika akaanza kumshika yule nyoka, watu wakaanza kusema huyu ni mganga wa kienyeji.
Unaona pale alikuwa anazungumza ya kwamba alikuwa anazungumza Kisukuma.
Okay.
Lugha ya Kisukuma, anampiga yule nyoka hivi, anasema kwamba amka uende upitie hapa.
Ameshakufa lakini anaambiwa amka uende.
Anaamka, amka uende upitie hapa, anamuonyesha. Unaona vitu kama hivyo.
Lakini hakuamka pale.
Hakuamka, huwezi jua sasa.
Labda ataamka baadaye.
Labda ataamka baadaye, kwa sababu baada ya hapo mtu yule aliondoka. Alivyomaliza
Na ameshatoa maelekezo, amka uende.
Uende upitie hapa.
Alafu akaondoka.
Alafu akaondoka. Sasa hatuwezi jua. Labda ndio mwenye naye ameamua kuja kutuonyesha kuwa ni naye. Na inaonekana anaishi mitaa ya kule juu.
Inatisha sana hiyo. Anaishi mitaa juu.
Ya kule juu.
Manake ndipo alipoielekezea pia.
Alikokuwa anaielekezea.
Iende kule.
Iende kule, amka uende, anaongea sasa kilugha.
Labda ilitoroka.
Labda ilitoroka. Hawezi jua.
Ikaja ikafia kwenye mazingira ya watu.
Kwa nini ameiambia? Hawezi jua kwa nini ameiambia amka uende upitie hapo. Anaelekezea sehemu ya kupitia. Natoka alfajiri ni mtu wa kwanza kuja kufanya tukio kama hili. Kuwa amka uende upitie hapo.
Poleni sana.
Ndo
Mauzauza kumbe bwana yapo.
Mauzauza yapo. Mauzauza yapo. Yapo.
Kwa sababu kama nyoka imekufa mtu anasema amka uende pitia hapa, ana maana gani huyo? Hatari sana.
Ni kweli.
Na vichaka vichaka hapa maana yake tunaweza tukasema hakuna mazingira yanayosapoti nyoka mkubwa kama huyu kuweza kusurvive.
Kwa vichaka ni vidogo, kwa vichaka kama unavyoviona hivi vichaka ni vidogo.
Vichaka ni vidogo sana.
Nyoka mkubwa kama huyo hawezi kukaa. Unaona? Labda kule
Kameramani wetu unaweza kuonesha watazamaji kule.
serikali ilivyopanda kule serikali ilipanda kama chanzo cha maji.
Okay.
Kwa sababu kuna mfereji unaopita kama mto.
Okay.
Unaona?
Kama ambavyo watazamaji tunaona hivyo ni vichaka ambavyo huyo anaviongelea kwamba huenda vinaweza vikasapoti joka mkubwa kama huyo kuweza kusurvive, lakini kwa vichaka vilivyopo haya makazi ya watu kidogo inakuwa ni shida. Naam, tunashukuru sana kwa hilo, kwa ushirikiano ambao umeweza kutupatia bwana. Of course inasikitisha na inaogopesha.
Ni kweli, kwa sababu
joka mkubwa kama huyo alafu kuonekana ni wa mauzauza kikweli ni tishio sana.
Ni tishio kwa sababu watu wa mtaa huu hawana amani. Amani imepotea ghafla. Watoto hawana amani. Tunajiuliza watoto wetu wadogo wataenda kuchezea wapi? Kwa sababu mazingira kama haya hapa huwa wanapenda kuja kuchezea. Wanakimbizana kwenye hii miti, wanacheza mipira kwenye miti, mazingira kama haya. Ni njia hii, isitoshe hapa ni njia ya kwenda sokoni.
Na kibaya zaidi huyu nyoka bwana ametapakaa unga. Hii hapa hivi inatupa uthibitisho kwamba alikuwa anafugwa.
Ni wa kufugwa kwa sababu inasemekana kule kwa waganga huwa wanawapa unga. Chakula kikubwa wanachotumia ni unga.
Ni unga wa mahindi, wa udaga, wa nini?
Unga kama unga wa mahindi na udaga. Chakula kikubwa cha nyoka ukiwa kwa mganga ni unga. Kwa hiyo wewe mwenyewe ulivyomtazama ametapakaa unga.
Ametapakaa unga.
Unga. Kwa hiyo yani 80% ni nyoka wa watu, ni nyoka kutoka kwa mtu.
Nyoka wa kufugwa.
Nyoka wa kufugwa.
Bwana, sisi tuwashukuru sana.
Asante sana.
Tuwashukuru sana.
Asante sana.
Uruko bachima banigini bakamurayomba na shida. Yabulitokwa nilibonela aming'wa lulu. Ilieneli yani sawa. Ulu lyubolela aha ambwidelema. Agenaya. Nulu mule 60 kakilajaga duhu nibondoja. Ulu liza lyuka kupona tayari wajaga.
Lūng'wenekele dūhū yombagi gīkī lyazidiwe dūhū hama būgota lyūcha. Kwanza ūlū lyūbola dūhū aming'hwa galyo, abanegīne aba mpaka mulībatwala kūbūgota shi. Ili tiwigela munhū gete dūhū gīkī nūlū mulīfuko lisīmbīlwa gete aming'hwa dūhū ūlū lyūbolela ho lyūnchima nīgīni. Mpaka mulaipelela kanisa halī tūnombela ūnīgīni īling'hwa lyahomba kūbola. Īlyenīlī haha lya kūcholela būtaratibu gete. Baligele banhū balisīmbīle gete aming'hwa kūle. Hamo ūmo nayombela gīkī bigele bakiongozi maana īyenīyī hatari kūbanīgīni. Īlyenīlī mayū lyabo, īlyene litūlile hanhū līyabakūja mabūgota. Lilacholagilwe abakiongozi bapandīke nzīla ya kūlicholela masala lisīmbīlwe aming'hwa ūlū lyūbola dūhū tayari īepo ja baana bing'we īji. Bangī bakūyūsola na tūguhwa. Īwing'we mulīlilebetela īlyenīlī. Kwani mulande koko?
Haijawahi kuwa nzima. Nzima ilale hapo.
Lazima ūlidima gīko.